Waziri wa usalama Fred Matiang'i leo ameongoza mkutano wa kiusalama mjini Garissa huku akiagiza kuanzishwa kwa oparesheni dhidi ya bidhaa ghushi eneo la kaskazini mashariki. Matiang'i amesema biashara ya bidhaa hizo za magendo imechangia pakubwa utovu wa usalama na uvamizi wa Al Shabaab.
Ilikuwa siku iliyosheheni mambo mjini Garissa. Ujumbe wa ngazi za juu nchini ulikuwa hapa kwa mikakati, sababu ikiwa ni tishio za usalama na matendo ya kigaidi iliyoshuhudiwa eneo hili kwa muda sasa.
Thank you so much. That is my team, sir, from Mandera.
Waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i pamoja na Inspekta Jenerali wa polisi wakiongoza mkutano wa wakuu wa usalama, viongozi pamoja na machifu kutoka eneo la kaskazini mashariki. Kikao cha leo kikifuatia kile cha juma iliyopita kati ya viongozi na wakaazi wa eneo hili.
We have all united together from national government to county government to chiefs, sub-county administrators, members, ensure that we counter this menace and we return life to normal.
Hata hivyo, viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa viongozi wa kaunti tatu za eneo hili la kaskazini kukutana na kutoa pendekezo kivyao kuhusu kukabili ugaidi.
Al Shabaab is changing tact and it's getting very dynamic by the day, and so is the requirement for us at all levels of leadership as a country to be able to change tact.
Kwenye mkutano wa leo, Waziri Matiang'i akitoa amri kwa wakuu wa usalama eneo hili kuanzisha msako wa walanguzi wa bidhaa ghushi kutoka nchi jirani ya Somalia, huku akisema ndio wanaowapa nguvu wanamgambo wa Al Shabaab.
Is direct revenue for Al Shabaab. So let's not lie that there's trade going on because the border is closed, as if it is decent trade. It's not trade. What is going on is fueling the death of Kenyans. It's as simple as that. So those who engage in it, because they are foremost financiers of Al Shabaab, are not any different from Al Shabaab itself.
Mkutano huu unatarajiwa kufanyika kila baada ya miezi mitatu ili kujadili hali ya usalama kaskazini mashariki. Wanasema nia zikiwa pamoja, kilicho mbali huja. Endepoza wakaazi, viongozi na wakuu wa usalama wamekutana katika eneo la kaskazini mashariki ili kuhakikisha vita dhidi ya ugaidi imefaulu. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.